Naam, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube at Dunia Digital, Facebook Dunia Digital na Instagram Dunia Digital. Hapo utakuwa unapata update mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kupitia Facebook, kupitia Instagram na YouTube, hapo ukitupata kwa uzuri kabisa bwana. On trending kwa siku ya leo, kitu ambacho kimekuwa kimego ama kimeenda viral sana ni kile ambacho kimefanyika kule Kongo bwana. Leo kulikuwa na mechi ambayo imewakutanisha Dar es Salaam Young African wakiwa ni wageni wakikaribishwa na TP Mazembe bwana. Game hiyo imetamatika kwa sare ya goli 1-1, akitangulia TP Mazembe, lakini baada ya hapo pia Yanga akaja akasawazisha dakika za jioni kupitia goli la Prince Mpumelelo Dube. Sasa Dube amekuwa akizungumzwa sana na wengi walikuwa wakizungumza sana, Dube mbona hafungi, Dube mbona hafungi. Finally leo amefunga Dube na mambo yamebadilika. Na sasa kwenye moja ya vitu ambavyo vimetrend sana ni picha ambayo Dube alikuwa anaombewa na Apostle Mtalemwa Dennis. Sasa ile picha imetrend sana na ameiposti mwenyewe Mtalemwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ati Mtalemwa Dennis akiposti Apostle Dennis Mtalemwa akiposti picha hiyo akiwa anamuombea Prince Mpumelelo Dube, na akawa ameiposti. Kuna picha ambayo aliposti siku 6 kabla uyasikiayo yote watu wanabahatisha, wakati ukifika nikapewa kibali rohoni nitakujuza ukweli wote. Achana taarifa za wanadamu maana wao ni wa duniani, na achana taarifa za mashetani maana hutoka kuzimu. Mhubiri 5 mstari wa 2. Kumbuka Mungu hana timu ila wana michezo wote ni watu wake. Aliposti siku 6 zilizopita. Sasa leo baada ya mechi akawa ameposti picha hii hapa ambayo Dube alimtembelea ofisini akawa amemuombea na akampaka mafuta. Ni picha ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii hii hapa ambayo unaitazama. So far habari imekuwa ni kwa namna gani? Apostle Mtalemwa ni shabiki wa mpira, amekuwa akiwaposti wachezaji mbalimbali na amekuwa akitoa unabii tofauti tofauti juu ya wachezaji na baadhi ya nabii pia zimekuwa zikitimia. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na sasa nataka nikupitishe pia kwenye mechi nzima ya leo. Yanga wamekuwa na matokeo mabaya pengine kwa siku za hivi karibuni, na mmoja wa watu ambao wamejaribu kuichambua mechi hii ni Farhani wa Clouds FM. Amejaribu kupita akasema TP Mazembe wameonyesha kuumia sana kukosa alama zote tatu dhidi ya Yanga kuliko hata ile game yao ya sare dhidi ya MC Alger pale pale Kamalondo. Inavyoonekana kwenye hili grupu kila mmoja anampigia hesabu Yanga, anaona kabisa alama tatu zipo kwake. Watazame hata walivyopoteza kule na Al Ahly hawakuwa na pressure sana kama leo tena dakika za mwisho. Alafu Ahmed Ally akaja akacomment, hata wewe ukikosa utamu kwa mtu uliyempania utaacha kuumia bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni comment ya Ahmed Ally ambayo ina reply nyingi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Farhani. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetokea hapo, lakini pia ilionekana pia klipu hii ya mashabiki wa Yanga ambao walimuita Nick Kibabage, wakamuita pembeni wakajaribu kuzungumza naye na Kibabage aliitika. Ni klipu hii ambayo pia imetrend sana, mashabiki wa Yanga wakionekana wanatoa maelekezo kwa Kibabage na Kibabage mwenyewe akaitika. Lakini sio huyo tu, pia kupitia ukurasa wa Hans Rafael pia naye amejaribu kuweka uchambuzi wake katika mechi hii ya leo, mechi ambayo imewakutanisha TP Mazembe na Dar es Salaam Young African. Ameposti picha ya Max Nzengeli chini ya Gamondi, alikuwa mchezaji muhimu pale ambapo Yanga walitaka kuspeed up mchezo, basi walihitaji mguu wa Max, ila baada ya Gamondi kuondoka Max amezidi kushuka. Huoni tena ule uthubutu, mashuti ya kasi Ya mbwa mwitu kati ya msitu na walinzi. Lakini pia akawa ameposti nimewahi kushuhudia Yanga bora ambayo ilikuwa na uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini, ila hii ya Ramovic ni tia maji. Yanga ya Ramovic haichezi kwa intensity. Yanga ya Ramovic haipigi pasi 7 kwa usahihi. Yanga ya Ramovic haiweki pressure ya kutosha pale ambapo inapoteza mpira. Hii ni baadhi tu ya zile ambazo zimeandikwa kupitia mitandao ya kijamii, wachambuzi mbalimbali wakitoa ya moyoni. Yanga inakuwa na matokeo mabovu. Pengine unafikiri ni kwa nini? Watu wengi wamekuwa wakilalamika matokeo mabovu ya Yanga. Yanga imekuwa na mpira ambao hauridhishi, mashabiki wamekuwa wakilalamika. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia Yanga kwamba sasa Yanga mbona kama is like inapoteza nafasi nyingi, Yanga haina pressure ile ya kucheza kitimu. Lakini pia Yanga imeonekana sasa hivi imeshuka sana kiwango. Sababu ni nini? Watu wengi wamekuwa wakilalamika, mashabiki wamekuwa wakilalamika, Yanga imeshuka kiwango na kila mtu amekuwa akizungumza anayojua yeye, lakini ukweli unabaki kwamba Yanga imeshuka kiwango. Ukitazama mechi za mechi 4 ambazo zimepita, wamepoteza mechi za kwenye kundi lao, Yanga akiwa anashika mkia na pointi 1. Lakini pia ni Yanga ambayo inacheza mpira ambao ukiutazama unaona kwamba okay, Yanga kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo hizi ni update tu ambazo nimekusogezea hapa kupitia mitandao ya kijamii, wachambuzi wengi wakijaribu kuikosoa, moja ya wachambuzi hao, lakini pia Oscar naye amejaribu kuzungumza na kuona kwamba Yanga inahitaji kufanya kitu katika hili, na ni kweli washabiki wamekuwa wakiumia, na imeonyesha kwamba sasa this time Yanga wanahitaji kufanya kitu ama wanahitaji pia kubadilika. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia Facebook, kupitia YouTube na Instagram @DuniaDigital. Huku ukikaa karibu na sisi utakuwa unapata update mbalimbali kwenye mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia kupitia hizo platform ambazo nimekutajia. Ili kukaa karibu na Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe kwenye familia kubwa kabisa hii ya Dunia Digital.